Bwana, hii ni Planta Media pamoja na One Touch na tupo na meneja Ding'ano wa Konde. Bwana, hongereni kwa ushindi wa jana.
Inapendeza zaidi, safi kabisa.
Lakini watu wanasema hiki ni kikombe kidogodogo tu, sio Champions League.
Kwani timu Mazembe timu ndogo? Sio ligi daraja ya kwanza ile. Yale mashindano ya kimataifa, sio ligi. Kwa wanaongea hivyo ni wapinzani.
Ndio maana wapinzani wanasema pia, ndio maana Konde Boy akashindwa kuperform pale jana na akawa amejificha, kamera zisimulike. Tunakuja kumuona mwishoni kabisa.
Kutokana na sababu za kiusalama akatakiwa afanye vile. Ni kawaida kwake. Ndio maana kaonekana ndani na nje.
Ila wananchi walikuwa tayari kwamba wako ready kwa ajili ya show yake.
Kwa sababu za kiusalama hakutakiwa kufanya show. Sababu uwanja wenyewe tayari ulishakuwa na watu wengi na kuna baadhi ya vitu vilikuwa viko sawa, watu wamejaa, unajua zile vurugu nyingi. Sasa najua na Harmonize angefanya kile kitu kidogo ingetokea sitomfahamu. Kwa hiyo katika ratiba zao wenyewe wakaona kabisa haina haja hata kuperform kwa sababu uwanja nao tayari umeshajipokea, unajua. Kwa hiyo ikabidi akasupport tu wachezaji ndani baada ya ushindi na alipotoka nje. Nadhani ni kawaida sana kwa msanii. Hasa
Ila nje alikaa juu ya gari, ujue kiusalama si ndo mbaya zaidi, ile alikaa juu ya gari alafu jana hakuwa na mabodyguard wa kutosha hivyo.
hata rais anavyohutubia huaga atembee kwa miguu. Anapanda juu ya gari, anafunua kile kizibo, anawapa mashabiki wake mafansi, anaondoka. Nadhani ndio usalama uko pale vizuri sana kuliko hata akitembea chini. Ndio yale yale ya AKA. Ila kiusalama hata marais tunaona mawaziri wa bunge wanavyojaribu kuwasalimia wananchi wao barabarani. Anatokea pale juu, anazungumza nao dakika 2, dakika 3, then anapita hivyo, lakini hawezi kushuka moja kwa moja akaanza kufuatana na watu na no. Kiusalama kwanza rais hata kiongozi yote huwezi kufanya vile. Haipendezi. Kiusalama lakini kama unaona kuna sehemu iko sawa, I don't care, unaweza ukatembea kwa miguu mambo kaenda sawa. Lakini kuna sehemu zingine huwezi kufanya hivyo vitu kwa sababu za kiusalama zaidi. Kwa sababu ni superstar.
Watu wanasema ni bora angetunga nyimbo nyingine kuliko kulimix ile Wameloa.
Na ndio imeshapita sasa. Kwa Harmonize chochote anachokiimba si kizuri. Sile ngoma imesikika, imepokelewa. Na kama mchawi fulani hivi katoa ngoma tu, mwisho wa siku aliposhirikishwa kwa kamati kuu ya jambo lile, watu wameshinda, unajua? Ya, kwa hiyo inawezekana kwa support nazo kutoka kwake na dua zake na mashabiki wake, kwa sababu Yanga na mashabiki wake, Harmonize na mashabiki wake. Kwa walivyodai Harmonize alikuwepo uwanjani, so kila mmoja alijitokeza kwa sababu ya vitu viwili, Harmonize na mpira.
Watu walitegemea itamfunika ngoma ya Marioo.
Vitu kama hivyo. Sasa hapo tunakuja kushindana wasanii. Hapo ndio yeye anarudi kila siku kwamba yaani mtu asifanye kitu kwa sababu ya mtu fulani kafanya kitu fulani. Baada Diamond katoka Simba kaja Yanga. Yanga kuna nani? Kuna Harmonize na Marioo. Mbona watu hawatweet hivyo vitu? Mimi naona ni vitu vya kawaida tu. Kwa sababu si fans yule na ni fans wa Yanga kitambo. Kwa hiyo kwenye mbele wewe Diamond amekuja huku sijui ana nini ana nini, hayo ni maneno ndio propaganda hapa na pale. Ngoma mzuri na ndio ngoma bora kwa Afrika Mashariki. Sasa niambiaje ngoma sio poa? Yaani ukitaka umize kichwa anza kuimba nyimbo zingine wakati muda mchache. Ameingia studio leo, mpira unacheza kesho kutwa. Na wamemshtukiza. Kama ungekuwa hawajamshtukiza angefanya kazi kwa wakati. Lakini wamemshtukiza bana, hebu tufanye kitu fulani cha surprise. Unajua?
Ila katika Konde Gang kuna mashabiki wa Simba, sasa akiwaambia wameloa anawaita makolo, huoni kama kuna baadhi ya mashabiki atakuwa anawapoteza na kuwagawa?
Hawezi kuwagawa kwa sababu mziki mziki, mpira mpira ni vitu viwili tofauti jamaa.
Ndio vinalileti sasa hivi, sasa ndio maana akamuita kwenye mpira.
Of course, na ndio maana nimekuambia Diamond katoka Simba kaja Yanga, na maana mashabiki wa Simba ndio kwamba mind Simba. Na Diamond hawezi kumlaumu.
Diamond anajulikana kabisa sio mpenzi wa mipira hivyo, na yeye mwenyewe alikiri kwamba hatambui, yeye anafuatafuata upepo tu akina Haji Manara nani.
Na sasa alikwambia wewe.
Aliingia katika media.
Hayo unaongea wewe. Nimekuambia Yanga damu kutoka kitambo. Na alienda kule kwa sababu ya njaa tu. Kama Mwijaku anavyokuambia, mimi mwananchi sema nimekuja kwa sababu ya njaa tu. Kwa ni vitu vya kawaida na karudi upande wake. Kwa hiyo kiniambia sijui Diamond sijui nini sijui nini. Haina mashiko kwanza. Kilichotakiwa ngoma imeshatoka na ngoma imepita mtaani na watu wameipokea na watu wamechukua pointi 3 jana. Safi, inapendeza. Sidhani kama kuna kitu kingine ambacho kinaweza kuleta disturbance.
Naona upande wa pili wanajaribu kuingia Konde Gang kilazima, wanajirekodi ngoma ya single.
Yeah, of course, ngoma mzuri. Unajua sio upande wa pili. Ngoma inapigwa hadi Nigeria. Sawa, ngoma kubwa. Na naamini ngoma Harmonize aliichukulia kawaida sana. Tofauti na mapokezi alivyokuja. Ngoma ni kubwa sana.
Hata ulituambia hii sio ngoma ya ushindani, ni kionjo tu kajiimbia yeye.
No. Ile siku ulivyoniuliza kwamba bana ngoma hivi na hivi, ile ngoma ilikuwa haijatoka. Ndio maana nimekuambia kile kionjo tu. Pamoja kimeshika tena namba 35. Lakini Ngoma kubwa imepokelewa na upande wa pili kama unavyoongea. Imepokelewa na wasanii wengi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na Magharibi, West mzima. Ukiingia kwenye mitandao unaona kabisa ma DJ wakubwa wa Nigeria, wa producer wanajaribu kuisogeza mbele ngoma, wasanii kibao kibao wanasupport. Kwa hiyo unajua kabisa ngoma ina ukubwa gani kama tulivyoongea.
Lakini kutarajiwa kwamba mtu kutoka WCB, ndugu kabisa wa damu na Diamond Platnumz ambaye yenyewe ni mwasimu wenu mkubwa, kuamua kuchukua majukumu na kujirekodi ngoma ya single. Hapo ndo utata watu wengi wakaanza kuuzusha. Tukasema mtu popoe poe kwanza mji wa Instagram upoe afu tukujie meneja.
Mimi sijaona utata wote. Haya ni maamuzi ya mtu. Kwa hiyo Diamond ndo ameshika familia yote.
Mbona wasapotiani?
Nasema
Esma anaposti anamsupport kila siku kakake.
ndio ukiona hivyo basi kuna upepo umebadilika, ni kitu cha kawaida. Maana yake upepo umefanyaje? Upepo umechange.
Mpaka wanafoliana, yani kwamba Harmonize tukaona ameenda kumfollow Esma, Esma naye baada ya muda akamfollow Harmonize, akamfollow back.
Yeah. Na comment ukiangalia comment zinaongea vitu vingi sana. Ila hayo ni maono ya watu na maono ya mafansi. Harmonize hawezi kutoka naye mapenzi.
Ila mkubwa kwake Harmonize anachokifanya sio vizuri.
Na ana ndoto na hizo. Hizo ndoto ana. Kajitoa tu, ka support kazi, kakubali kazi. Huyu kamfollow mwenzake na huyu kamfollow mwenzake. Si ndio support za muziki au kitaka zingia beef? Kwa sababu mimi naamini kabisa Harmonize wakati kwa Wasafi, yeye ilikuwa familia yake. Ni ndugu zake wale ambao walikuwa wanamlea kipindi hicho. Wanaogopa. Akina Esma moja dadake. Yeah, ameona dogo sasa hivi ana appreciate kitu fulani kikubwa anafanya, na yeye ameona bora appreciate. Anamsupport.
Sio dada yake wa damu lakini.
Ah, dada dada tu. Dada dada tu jamba. Mtu anayekusaidia atakusaidia tu. Hata ndugu yako asipata.
Mbona Zuchu na Diamond sasa hakuna dada tena? Na walisema kaka na
Sasa Zuchu na Diamond au sio bana, mtu na babake. Diamond sana mbaka Zuchu, hujui swala hilo. Zuchu ni mtoto mdogo. Sema kwa sababu kibongo bongo tunaruhusu mapenzi ya utotoni, maisha yaendelee safi tu.
sasa kama baba na mtoto hivyo ishinde kaka na dada hapa.
Hatuwezi kufanya hivyo vitu. Kwanza sisi hatujafundishwa hivyo. Hatuwezi kufanya hivyo vitu uchafuni. Hapo kutoka kuchafua hali ya watu.
Harmonize lakini hata Manara pia alikuwa ni kaka yake kwa sababu Manara alikuwa supporter mkubwa sana wa WCB. Mbona aliweza ashinde kwa Esma?
Harmonize na Manara hawana urafiki wala undugu aina yote. Manara na Diamond na urafiki na undugu.
Lakini alikuwa rafiki wa kaka yake Diamond.
Of course, kwani kuna nini kimetokea?
Lakini mbona akapita kwa Rajabu hapo? Kwa sababu kabla Valentine tuliona tena Rushaina alimpost Harmonize.
Hizo skendo tu za Valentine, kila mmoja bana anataka.
Aliandika tena you be my Valentine Rajabu.
Hapo kila mmoja anataka viewers na like na followers.
Kwa nini kamshikilia yeye?
Ah, kuna mtu mwingine anaweza akakukubali wewe, sawa?
Kuna kitu
Lakini akukubali wewe, akakubali kazi zako tu, ile akikuposta anapata followers, umeelewa? Hivyo yani. Lakini akukubali wala nini? Hata Diamond na Harmonize, sio kwamba mashabiki wote wanampenda Harmonize au Diamond. Ile wana support kwa sababu gani? Wanaamini kabisa ukichukua clip ya Diamond na Zuchu akiposti kwenye Instagram yao wanapata watu. Kwa hiyo yupo anaongeza ufanisi wa kazi zake kwenye simu. Sio kwa sababu anakupenda wewe, iko kitu hakipo. Kwa hiyo Rushaina mimi nadhani alikuwa anatafuta kitu fulani, upepo na upepo umeupata. Yes, lakini Rushaina na Harmonize hamna kilichofanyika. Hizo ni scandal tu. Wewe nisikize mimi.
mapenzi yamehamia kwa Esma.
Na hata mapenzi na Esma na Harmonize kwanza vitu vitu tofauti. Tena Esma huko ndo bongo sema Rushaina kidogo ambaye anaendana naye Rushaina nani Esma. Kwanza Esma ni mtu ambaye anajitambua. Alafu anajiheshimu sana. Hawezi kufanya vitu vya kitoto kama hivyo.
Hawezi kutoka na mtoto wa Harmonize.
Hawezi kufanya vitu vya kitoto nimekwambia. Yaani hawezi kufanya vitu vya kitoto. Esma anamheshimu Harmonize kama walikuwa mfanyakazi wao kipindi hicho, anamheshimu Harmonize kama shabiki yake na anasupport kazi zake.
Alikuwa kijana wao wa kazi.
Mbona Baba Levo anasupport kazi za Harmonize? Kuna tatizo? Mbona Mwijaku anapost kazi za Harmonize? Kuna tatizo? Kwani Mwijaku usiko wa Safbet? Lakini bana support kazi za Harmonize. Ni biashara.
Lakini wewe mwenyewe ulituambia Safbet sio ya Diamond, kwa hiyo hasupport Wasafi.
Ah, sawa, lakini mwisho wa siku bosi wake si Diamond. Diamond si ndo balozi wa Wasafi. Wasafi Bet.
Hata Mwijaku pia ni balozi.
Sawa, lakini Mwijaku sasa amepewa deal na Diamond. Au Mwijaku amepewa deal na nani? Bana mwanangu wewe njoo basi sogeza sogeza hapa. Unajua kwa sababu kazi ni connection babu. Huwezi kupata kazi wewe kama wewe. Lazima uwe na mtu pembeni anaweza kufanya mipango. Kwa hiyo Mwijaku kafanya mipango kaingia pale. Mwijaku akufanya mipango na wenyewe hapana. Maana yake amefanyia mipango na Diamond. Na ndio maana yuko pale kwa sababu ya Diamond. Upo. Na hata Baba Levo yuko pale kwa sababu ya Diamond. Wanatumia jina lao ili wao kujipatia mkate. Hiyo ni kitu cha kawaida. Na huyo Mwijaku huyo ndio maana Mwijaku siko Wasafi Bet. Si ndio?
Lakini kila siku anavyomsupport diamond, anavyomtukana Diamond na kila kitu nini fresh, unafikiri anampenda Diamond. Anaongea vile ili aweze kujitengenezea nafasi yake kwenye simu yake, biashara. Ajitengenezee content safi. Bara Diamond ana nyimbo nini na nini na nini na nini na nini, hajui kuimba nini na nini, hana hela. Unaweza kama Diamond hana hela, lakini kwa sababu gani? Anatafuta kula naye. Maisha yanaendelea.
Tukitaja swala la Wasafi Bet kila siku unamzungumzia Mwijaku na Baba Levo tu. H Baba unamwacha, kuna wengi pale katikati.
Sitaki nimzungumzie huyo mtu kwanza. Naweza nikaondoka hapo, tusimzungumzie huyo mtu.
Na mna ugomvi labda.
Sina ugomvi, siwezi kumzungumzia mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Taswira yake ya maisha hajui. Sasa tunaanza kumdisi vipi hapa? Au tunampa content vipi? Wewe Mwijaku taswira yake unajua nani? H Baba. H Baba analipiwa kodi na Diamond. Alafu tunamzungumzia, yaani wewe unalipiwa kodi na mwanaume.
Mbona hata kina Baba Levo nao wanalipiwa.
Na sasa Baba Levo naona kabisa anatafuta, anahangaika.
Unazungumzia.
Unasoma? Yaani kuna ile bana mzee mimi nimeishiwa kodi, lakini uongo, baada ya miaka miwili umeshakomaa mwenyewe. Mzee kwamba nilipie kodi mwezi mmoja atashindwa kukulipia. Atakulipia, unajua mwanangu anatafuta na kweli hapa amekwama mpaka amenyomba mimi hela. Atatafuta mzee hata kama hana atakutumia. Kwa hiyo Baba Levo anaonekana kabisa ni mtu ambaye anahangaika.
H Baba anapiga sana didi za magari nini, marenji manini.
Sasa range gani?
Anapiga hela.
Magari gani? Anapiga hela angekuwa kasi.
Sitaonaga ana drive yale.
Angekuwa anapiga hela basi asingekaa kwenye media mbovu za kitoto anaanza kumtukana Harmonize. Wewe kama una kazi huwezi kufanya. Wenye kazi zao kuna Mwijaku na Baba Levo tunaona. Wanafanya shughuli wanapokea dola. Kazi gani anafanya Mwijaku? Labda nikuulize wewe. Ya vipuli? Ya udari wa magari? Sasa gari kama una hela na alivyo kwa sasa hivi njaa kali atanunua nani? Gari yenyewe ununue kwa baba nani? Ununue kwa H Baba. Wewe utanunua gari kwa H Baba? Wakati magari hadi hapo kibao hapa. Au kama H Baba ana yadi, I don't care. Lakini mimi naona H Baba ni mtu tu ambaye anatafuta mkate kwa shida sana, tofauti na Mwijaku na Baba Levo.
Na yeye anasema hapendi kumwongelea Harmonize, ila chanzo cha kumwongelea kwa sababu mpaka sasa hivi kuna pesa yake ya Konde Gang. Na ndio hiko ambacho kinamfanya. Yaani anasema mkitaka niwaache kuongelea basi nilipeni.
Basi mtafuteni mumuulize maswali ya kipuuzi na yeye ajibu upuuzi ili muweze kusogeza kazi zenu na mtandao wenu.
Baada ya kutangazwa kwa mimba,
Ila ukitaka content mzuri na ukalipa mshahara mwisho wa mwezi huwezi kumfuata H Baba. Hata PTV nilimwambia najaribia tu. Sababu kumbukeni H Baba hana mlango wa kutokea wala kuingilia, tofauti na Mwijaku na Baba Levo. Kwa maana yake nyinyi ndio mtajaribia baadaye. Sasa mkasema Harmonize na roho mbaya, Diamond na roho mbaya, wakati kila siku nyinyi mnaanza kuwananga watu, alafu kwa watu ambao mnaohoji vitu ambavyo havieleweki. Mlikuwa mnamfuata H Baba kipindi kana mtukana Diamond muda wote, sio? Sasa mnamfuata H Baba na mtukana Harmonize. Wewe wenyewe mnaonekana hamna akili, sio yeye. Kwa hiyo kama mko makini mnaweza mkatafuta content sehemu ambazo zinaeleweka na mkapata hela. Ila Mwijaku sasa, Mwijaku nani huyo H mama hataki ongea hapa. Ana watu kwa sababu watu washakuchoka. Hauna pointi. Wewe muda wote unaongea vitu vya ajabu tu. Alafu huna break. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo mimi siwezi kuongea na mwanaume ambaye analipiwa kodi na mwanaume mwenzake. Siwezi kufanya kazi.
ila kipindi kile Harmonize naye alikuwa anamlipia kodi na ulikuwa unamkubali nadhani kipindi ipo Konde Gang.
Alikuwa alipiwi kodi, alikuwa analipa mshahara na anaenda kulipa kodi mwenyewe. Mimi nakulipiaje wewe muda na kodi ya nyumba bana? Mimi nakupa mshahara, najua kabisa unadaiwa kodi, ninapita hivi. Nazunguka bana, shika hiki.
Mshahara. Mbona Mwijaku anaenda kuchukua kodi pale kwa Harmonize na anasema Mwijaku.
Nani? Sasa umeshasema Mwijaku. Mwijaku alikuwa na kazi maalum. Sasa H Baba alikuwa na kazi gani?
Sasa mlikuwa mnamlipa mshahara wa nini kama hakuwa na kazi?
Nani?
Baba nani huyo H Baba?
Sasa ana support timu. Sio tunajitafuta. Na yeye kashoboka kaja kusupport. Sasa kama akisupport kwa nini tusimpe la kula? Kwa nini tusimpe la nini kidogo? Ya maisha yake mjini hapa. Kwa hiyo anajichanga changa analipa kodi. Sio bana, shika hela kodi, shika hela kula, shika hela familia ya kula, shika hela kusuka muda wote.
Kailea sana Konde Gang H Baba mpaka akafikia hatua anaimbwa kwenye nyimbo Uno la H Baba.
Mwijaku peke yake ndo kaelea. Yule ameimbwa H Baba yuko kwao Mwanza, hayuko pale. Yeye ndo kapiga simu kwa Konde Boy bana, naomba uniweke kwenye video na mimi support tuweke uasilia. Nani kasema alikuwa anapiga ngoma alikuwepo? Ile idea tu ya Harmonize kapiga ile ngoma, mwisho wa siku yeye mwenyewe kaona kama amepressure vitu fulani, kampigia simu Harmonize bana, nataka nisupport hivi, na akamwambia sawa, haina shida bro, njoo tu support. Hivyo ni. Sasa ukiniambia masuala sijui mshahara, masuala nini? Ile ngoma imetoka, H Baba yuko kwao. Akapiga simu, anataka support na anatakiwa awepo kwenye ile video ili kuleta uasilia. Sio unanielewa? Sasa alikuwepo muda gani?
Kwa ndo mkaamua msimlipe hela zake baadaye za kwenye attitude.
Hamdai mtu sasa. Hamna anomdai. Labda anadai maisha yake. Au anaona upande wa pili alikwenda kule mambo yaende sawa. Kwa hiyo povu lile. Au na bora ongea, unashindana tajiri. Sasa na Baba Levo ashindana Diamond, vitu tofauti. Hata Baba Levo kutoka Wasafi, msema Diamond watu watakuona wewe una akili. Usisema utakumzalia.
Alafu leo unaniambia tena hela mpuuzi mpumbavu. Watakuona kabisa ili bongo nyanya. Kwa hiyo ninachokiona mimi kwa upande wa huyo mtu zero. Tuendelee na maswali mengine.
Tunaona baada ya kutangazwa kwa skendo za mimba kutoka na kwa Zuchu na Diamond Platnumz, lakini siku ya juzi walitangaza kuwa wameachana na sasa hivi wafahamike kama kaka na dada tu. Quishney.
Tusitaki kuzungumza sana. Kuna video hata kutoka hapo ndio hii kiki tu. Hamna la achana. Imeisha hiyo.
Diamond anaposti yuko katika show ya Chris Brown kule, anapiga mate na dem fulani hivi jamii kama kizungu sio kizungu na vitu vingine.
Alikuwa na show Diamond au Diamond alienda kwenye show ya msanii mwenzake?
Anaenda kwenye show ya msanii mwenzake.
Ah, basi sawa. Sasa klabu ukienda malaya sako kibao, wewe unamchumu na mshika tako nini unamwita mwandishi nini na kupiga picha ili mradi tu trend.
Sasa ingekuwa trend Zuchu akubali mtu apigwe mate kabisa hiyo.
Au sasa ulijue.
Na Diamond akaposti pia akaandika na
Chukua hii babu, nimekuambia pale kuna kiki, kuna nyimbo nataka kutoka. Full stop. Sawa. Hamna loachana na hamna hata mimba na hamna hata ndoa. Huu wote upepo umeshakata. Kwa anajaribu kuchukua upepo yule demu ili aweze kufanyaje? Kuleta huku. Zuchu sasa hivi ana upepo, ana trend yote. Hata ukimshika tako, ukimshika nini sasa hivi ule upepo wa Zuchu sasa hivi umeisha. Na bado wako pamoja.
kwa maisha anaitwa hadi kwenye matuzo makubwa huko.
Wapi?
Alienda kuperform juzi
Wapi?
mbele huko nchi za watu.
Kwanza aliko peke yake. Wasanii kibao watu wengine hawajaenda. Labda nikwambia hivyo.
Sikuona kuitwa Harmonize, tukuona hata
Ndio maana nikwambia hivi Tanzania kuchaguliwa yeye Zuchu. Kuna wasanii kibao walienda, waliambiwa waende. Sawa. Unaenda hivi unajua nyinyi mnashindwa kuelewa. Sawa. Yaani mimi nitoe pesa alafu niende kuperform sehemu. Inakuja clean. Yaani Marioo haonge pesa kwenye ile show kwa mtu fulani ili aweze kuonekana kwenye show. Inakuja clean. Oya, muziki biashara ndugu yangu, muziki kama mpira. Sehemu ndogo tunashindwa kuelewa umepigwa kitu kizito kiasi gani. Sisi hatuna pesa za kuchezea kiasi hicho. Nilishakwambia hatuna pesa za kununua tuzo, hatuna pesa za kumshawishi kiongozi wa tuzo atugie tuzo, hatuna pesa za kushawishi eti tukapiga show sehemu fulani. Okay, kaenda kupiga show imetrend mtandao gani? Udaku upi? Tukuuliza wewe. Kaenda kupiga show na kunyambia huko.
aliwakilisha Tanzania pale, alihitaji
Nakuuliza wewe, ametrend wapi?
Insta.
Insta wapi? Mimi sijaona kama ametrend Insta. Mimi naona tu hapa Yanga na Simba, mara huku Sinko, mara huku sijui nini, mara huku sijui nini. Mimi sijaona trend yoyote ya Zuchu anapiga show ya kibabe na
Vipande vimesambaa kabisa. Zuchu anashikwa na dansa wake anagoma, anagoma sana.
Sasa mpaka mimi niumeze akili niingie deep, kwa nini kama kitu kimetrend kinakuwepo tu live. Hapa hapa tunaona. Kitu kilichotenda kitakiwi mara uingie ingie deep sana. Yaani ukifungua tu simu hapa hivi unaona. Hamna kitu.
Konde Gang maskini ndio maana haiongi.
Mipango imeisha. Sasa mimi naongaje tuzo? Au tunaongaje show? Sio wenyewe tunapiga show za kibabe tunapata hela.
Sio muziki biashara. Yaani tuzo zenu ndio biashara yenyewe.
Ah, sio kihivyo. Ndio maana Kisibanga alikataa, alikaa miaka 6 7 hajapata tuzo. Kwa sababu mambo hayo wanamfuata watu wa vipi tugie pesa. Ambia no. Mimi nina kipaji babu. Show zangu mimi zinanilipa. Tuzo ya nini mimi? Shule bilionea. Tuzo kapata sijui mara mbili, sijui na zile tuzo zote kazipeleka benki zipatikane pesa ziende kwa watoto yatima zikalishe familia. Yeye hataki kuziona hata kabati. Naona kabisa tuzo sio issue. Yeye akifuma zake show hapa, anachukua kijiji, akichukua dola zake kadhaa, anaishi maisha mazuri mwaka mzima. Yale zile tuzo hata kama zilikuwa kabati itasaidia nini? Ndio maana Kisibanga akasema ah, swala kuja nyumbani kwangu, mnakuja kutaka leta nijaze ili mradi nipate tuzo. Mimi mambo sina. Sawa, kuna wasanii wangapi Marekani mpaka sasa hivi ni wasanii wakubwa wana tuzo? Au wewe hujui swala hilo? Wanafuatwa. Bana vipi kipengele hiki? Ah bana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sasa kuna msanii mwingine huaga anaishi maisha yake kama hataki kufake maisha. Anaona kabisa ah, mbona mimi hela ninayo. Kama mfano mzuri nani huyu? Huyu mchezo ambao amemfilisi juzi juzi, Kanye, si ndio? Yeah. Yule anajielewa. Wewe huwezi kumpeleka sehemu ya shetani.
Ila ana tuzo nyingi yule.
Ha?
Ana tuzo nyingi lakini.
Nazungumzia pesa. Sawa, wao waliamua kumfilisi. Wewe unamfilisi vipi tajiri kama lile? Yale makampuni yote yameshuka. Wamevunja vunja mikataba, si ndio? Kisa tu kabadili nini? Dinamiona jezia na nikupeleka kusiko. Kila siku mimi naona damu tu. Mimi mtu wa Kiislamu.
Ila yule tayari alishaingia kule.
Ah, sawa, ndio maana nimekwambia hivi. Sawa. Ujana maji ya moto. Hata unapofanya kitu baadaye unavyokuwa ndivyo unavyozidi kuimprove akili yako. Sawa, kwamba kuna muda wa kufanya hiki, kuna muda wa kupata watoto, kuna muda wa kukaa na familia na mke wangu ndani. Kuna muda nitakuwa niache kila kitu niweze kulea familia. Ndio maisha yalivyo. Sasa kwa nini mtu anabadili kitu afu mwisho wa siku mnaanza kumlegeza? Umeelewa? Hayo ndio maisha ambayo yapo duniani kote. Sawa, lakini mwisho wa siku jamaa makampuni yote biashara zake zote alikuwa anafanya na watu wengine, anambia hata yani nyinyi chukueni kila kitu. Pesa niliyokuwa nayo mimi account nitakula mimi na watoto wangu na mamangu na familia yangu na wajukuu zangu watakula na itabaki.
Wewe hadi Rayvanny alinunua.
Hii idea ya tamaa sina mpango nayo.
BET ya Rayvanny alinunua. Kuna tuzo hizo haziongeki.
Vipi?
Kuna tuzo haziongeka. BET ile ya Rayvanny pia alinunua.
Sitaki kumzungumzia Rayvanny. Rayvanny tutamzungumzia kwa upande wake. Hapa tunazungumza, unajua kwanza tuende step by step. Usinichanganye changanye. Najibu hiki, najibu hiki, najibu hiki, najibu hiki, mwisho wa siku hata fans atashindwa kuelewa nazungumza nini. Sawa babu. Tukienda kwenye Harmonize tuende kwenye Harmonize. Kwenye Mondi tuende kwa Mondi. Kwenye huyu Basta tuende kwa Basta. Kwenye Rayvanny tuende kwa Rayvanny. Marioo tuende kwenye Marioo. Ukini mix mix hapa Zuchu, sijui Diamond, Baba Levo, sijui Mwijaku, nani nani. Nitakujibu nini ndugu yangu?
Hapo kwenye tuzo watu wengi baada ya kufuatilia fakti zao wanasema kwamba wanataka kushusha utawala wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kama ambao umeshushwa utawala wa Kiba sasa hivi. Ndio maana hata kwenye tuzo pia unamuona sana Zuchu na Rayvanny tofauti na Diamond mwenyewe. Kwa hiyo ukija kusema kwamba wanahonga, ina maana Diamond Platnumz hana pesa za kuonga yeye kuingia mpaka muingize Zuchu peke yake na Rayvanny.
Sasa kwa nini kuna vipengele maalum vya maana na mweka Zuchu? Maana kaida Diamond mwenyewe. Kuna vipengele vya tuzo. Akiona sehemu inakuwa ngumu zaidi, kwa nini anamweka Zuchu? Yeye si msanii mkubwa. Yeye ana hela, anaweza kununua tuzo. Baba, kuna tuzo zingine ndugu yangu mpaka uweke dola za kutosha ndio uchukue. Hayo magramu hayo. Wewe wangu gramu na B2, una B3 za kuchezea. Jamaa wangu wazungu wa kuona Ulaya.
Si ile tu gari kanunua bei mbili. Unaweza kuweka kwenye tuzo.
Hamna gari ya B2 pale. Gari milioni 800, kodi milioni 800. Anawadanganya wananchi wake. Gari milioni 800, kodi milioni 800.
Jumla 1.6.
Sasa unanuaje gari milioni 800 afu unalipa kodi milioni 800? Sio rudishe tu. Unaniambiaje 1.6? Unaona tumehesabu gani? Mimi nimenunua nguo 10,000 hapa. Alafu kodi 10,000. Kwenye nunue nguo sina chana nayo. Kwenye nilinunua milioni 800 alafu kodi milioni 800.
Hela na naitaka dream car yake.
Maana yake hana hela. Maana yake hadi TRA hawakuchukua milioni 800. Muongo. Twende babu. Na lingine?
Bwana Ding'ano, tunaona katika trend sasa hivi Harmonize kama yuko mguu ndani mguu nje, na hata hii ngoma yake ya single anaiachia kama anaogopa kwa kusita hivi, na mpaka imepita Valentine ndo akaja kuiachia tena, kati ilibidi siku ya Valentine ile ndo ilibidi iwe yenyewe kabisa kuachia, lakini akaamua kuiachia kesho yake, siku moja baada ya Valentine.
Kwani nyimbo imetoka lini? Fuatilia ngoma bana, wewe fuatilia nyimbo bana. Siku ile kuja kwenye hoja hapa ilikuwa siku gani? Valentine kesho. Ukaja kuniambia ngoma imetoka leo, nikakwambia ngoma haijatoka leo. Kile ni kipande tu ambacho kimetrend namba 35. Ngoma ilikuwa haijatoka.
Wale kitoka kama kuvujisha.
Sasa ngoma si ndio imetoka siku ya Valentine Day, anatoaje ngoma kabla ya Valentine Day? Ngoma ametoa siku ya Valentine Day. Hapa katikati alikuwa anarudisha tu.
Sasa siku wapenda nao unatoaje single? Siku wapenda nao unatoaje mambo ya single?
Sasa ana demu. Yeye mkwambia yuko single, wewe kama una demu lala naye, kwani wewe utakuwa single? Yeye mkwambia yuko single.
Ndio angesubiria ipite sasa ili atoe. Yaani wanakopo single sasa ndio wana siku yao na wao.
Sasa umeona mzigo ulivyopenya? Kwani yuko single peke yake? Mwisho wa siku tukaja kujua kumbe Tanzania mzima 90% wako single. Au sio? Mademu kibao, washikaji kibao, kujimu wako wapi? Kumbe watu wako single bana, na Valentine Day ile. Sasa wewe kama una wako baki na wako, walioko hapo single na jintojuzi kama hivyo wanaonekana. Yeye amekwambia yuko single. Sio yeye tu. Hii nchi kuna watu kibao wako single.
Wewe mwenye Ding'ano unaamini Konde Boy yuko single?
Na wakajitokeza. Eh?
Wewe unaamini yuko single Konde Boy?
Maisha ya masters tunajua, akiwa na demu hata wewe unamjua, hata sisi mimi namjua. Tofauti na mimi na wewe.
Kuna demu wake anajulikana, afu kuna demu zake wale wa.
Sasa hao sio mademu, sasa wao wanataka kusema hao malaya. Sawa bana. Nimekuambia demu wa Konde Gang ambao unahitaji wewe mwandishi umchukue picha umuoje. Hana.
Nimeongea hivyo kwa sababu baada ya kutoa ile ngoma aliweka katika Insta story yake kwamba nimetimiza miezi 4 bila ya kufanya sex.
Eh. Kwani kuna ubaya?
Ndo hapo ndo hapo kwamba kuna kuwa na demu na kufanya sex. Hapo ndo watu wengi tukawa tunani.
Kwani miezi 4 toka achana Kajala miezi mingapi? Si 4 hiyo. Ndio maana nimekwambia hajakutana na mtu yoyote.
Kina Rushaina wamekuja hapo, kina nani wamekuja.
Sasa hapa mwandishi una force wewe kwamba kina Luciana wamepitiwa. Sawa, wewe umekuwa kioo kwamba ulipokaa umewaona. Yaani hayo ni maneno yako, hizo propaganda za mitandao. Sawa, Rushaina yuko timu Konde Gang, Rushaina sijui mara mwisho amesema Rushaina yuko Dubai hapa na bodyguard na mabodyguard wa Harmonize. Yaani Harmonize atoe bodyguard wake hapa apeleke Dubai. Kweli inakuja clean. Kwa hizo propaganda za mchezo tu za mtandao ili muweze kupata hela. Hivyo, lakini usianze kumletea matabaka tofauti kwamba yeye ana demu. No, mimi ningekwambia kwamba ana demu.
Demu inawezekana asiwe naye, ila tunazungumzia kitu cha upande wa pili.
Sasa ndio iko single, maana yake haja sex na miezi 4. Sasa tatizo liko wapi? Watu wanakaa mwaka mzima. Wewe unashangaa miezi 4, yeye miezi 4, watu wanakaa miaka miwili mwaka mzima. Alafu nchi ndogo tu.
Watu wanamjua Rajabu.
Na sasa wewe ndo unamjua sana basi kama ndio hivyo. Hamna anayemjua Rajabu zaidi sisi tunamfahamu kimuziki tu. Wewe unamjua Rajabu kiundani kuliko mimi. Hata anakokaa hukujui. Anakotoka hukujui.
Wakina Sala washasema sana.
Kwamba
Hata mavideo vixen wake wale lazima anyoke nao.
Sala kama kana Kajala tumeshapitiwa pita hivi. Au sio bana? Dulla Makabila kashaongea. Nini kingine kinaendelea? Hana demu. Ana miezi 4 hajala mzigo. Au sio bana? Kakwambia ukweli. Wewe unalazimisha kala mzigo. Sasa wewe
Stani Bakola tu mwenyewe akasema nitafumua bwana mabunduki yako hapo. Na Stani Bakola ni mtu karibu sana na kina Kajala pamoja na
sasa ni Bakola na South Africa kapeleka na Diamond na Harmonize. Karudi hapa kapeleka na Harmonize. Kila kitu Harmonize. Sasa na support. Kwa nini simsupport jamaa wake?
yaani mwenyewe kamkatalia, anajua kabisa balaa lake.
Umeshaniambia Stani Bakora na Harmonize hivi, si ndio? Huo utani tu kawaida. Sasa Stani Bakora hawezi kumjua kiundani Harmonize, anamjua kiundani, ana support kazi na mambo mengine. Ila Harmonize kama ana demu hamna anaweza kufahamu. Sisi tutakuja kufahamu pale atakapotuambia bana, huyu
Ingana hapo hujanielewa vizuri, miezi 4
wewe unashinda kukaa miezi 4 sasa hivi bana, miezi 4 michache sana.
siku 120.
Hiyo michache sana. Michache sana hiyo. Michache mno. Watu wanakaa mwaka mzima, miezi 6, miezi 7 afu ishi ndogo tu. Hata kipapa kipita pale watu washtuki wala nini. Ni kawaida tu, si mwanaume rijali. Kama unaamua kufanya muda fulani unafanya, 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 kuna muda unatulia. Unachili, unachili, muda mwingine unaoa, hivyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni wale ambao ujana ni maji ya moto. Kuna kipindi unaenda lesi, kuna kipindi utatulia, kuna kipindi utakaa sawa, kuna kipindi utaona hebu sasa hivi subiri nichukue mwanamke niweke ndani, niwe na familia. Inatosha. Kwa sababu kadri umri unavyochange na akili inafanyaje? Inabadilika. Sasa ukiniambia Harmonize hawezi kukaa miezi 4 bila shi. Sasa hayo maneno yako mwandishi. Mimi nimekwambia amekaa miezi 4 hajakula mzigo. Na mwenyewe akakwambia inatosha. Haya mambo mengine waachie mafansi wataanza kucomment huko. Wewe na mimi hatuwezi kujua kitu chochote kwamba leo anaingiza demo, kesho aingize demo, kesho anaingiza demo, kesho aingize demo. Hayo ni mambo binafsi ya ndani. Hata mimi nakuingiza demo kwa mtu anafahamu. Ya naweza kwamba bana mimi sina demo, kumbe najipigia. Naweza kwamba nina demo, kumbe sina demo. Naweza kwamba na demo demo wangu, kumbe sio demo wangu. Wanaume wengi wako hivyo. Wanaume demo nimepiga yule.
Ila anasumbuliwa sana DM katika Insta yake.
Sasa watoto wazuri wanamhitaji, siko single.
Siku 120.
Yuko single. Watoto wazuri wanamhitaji, wanamuona. Tajiri kama yule anakuambia yuko single. Wewe mwanamke utakaa kimya, lazima upepese pepese kidogo macho kidogo. Na
Unasumbuliwa na wanawake afu unakaa siku 120.
wanawake sasa ndugu yangu, ukiendekeza watu maisha yenyewe yataenda ndugu yangu.
Hujafanya chochote.
Kuna muda utakuwa nimekuambia kuna muda utakuwa tulie. Maisha yaende. Huwezi kushindana sehemu unayotokea jamangu. Sawa? Kwa hiyo kuna muda utatulia, kuna muda utafanya hivi, kuna muda utafanya hivi, kuna muda utafanya hivi, kuna muda utafanya hivi. Mwenyezi Mungu anakuongoza. Ndio maana tukaambiwa ujana ni nusu, yaani ujana ni nusu wandazimu. Ukifika kuna ile bale ile pale kijana unakuwa unapagawa, kuna mawili. Ukisikia nusu wandazimu maana yake unaweza ukawa chizi kwa sababu ya mapenzi. Unaweza ukajinyonga kwa sababu ya mapenzi. Ukakataa familia na baba zako kutokana kwa sababu ya mapenzi. Ilivyokuwa na nguvu kwenye umri fulani vya mapenzi.
Unaweza ukanunua malenji.
Lakini kuna umri ukifika unapenda.
Unaweza ukanunua malenji kwa sababu ya mapenzi.
Yeah, of course umependa. Bwana Harmonize kanunua lenji mbili kampa Kajala, na Kajala alivyomwacha kaondoka nayo. Ni moja ya mapenzi tu, wewe ukitaka mpende sasa kiungo chake. Wakati alipenda moyoni, amempa kile alichompenda. Na sisi tumefundishwa ukimnunulia kitu mwanamke kama unahakikisha kabisa ni cha kwake usichukue. Ndio tulivyofundishwa sisi kwetu.
Mbona kampa moja?
Sasa ukitampa ngapi?
Si zote za kwake zile Kajala.
Ndio yenye kadi. Issue ni kadi.
Ile nyingine ilikopa.
Issue ni kadi. Sawa. Hata wewe unapomwahidi mtoto wako nitakununulia gari, mnunulie gari na kadi umpe. Sio nitakununulia gari kadi iko ndani. Sio kweli.
Ile nyingine ilikopwa ile.
Sisi hapa ndani. Harmonize hawezi kukopa gari.
Sasa kwani haina kadi?
Anakopaje gari hela nayo? Yep. Si kadi la Zuu.
Ile nyingine.
Unampaje Kajala gari ya Zuu?
Sasa mbona imeandikwa Kajala?
Kajala 1 ya Zuu, Kajala 2, ni yani Kajala 1 na Kajala 2.
Kwani singeandikwa Zuu sasa?
Eh?
Kwani singeandikwa Zuu manager?
Na kibiashara lazima uandike Kajala. Sasa Zuu anatenda na nani? Zuu ni mtoto mdogo, ni malaika, unamtendisha vipi mtandaoni? Ukibiashara lazima umweke Kajala ili biashara iende sawa. Unamwekaje Zuu pa eti Zuu? Why? Anatendi vipi Zuu? Zuu ni malaika, ni mtoto mdogo, bado hajaingizwa kuna mambo ya platform nini, mambo ya media. Ndio maana tukaandika Kajala 1 na Kajala 2 tulivyomrudia ili tuchukue kijiji. Na kwetu tukaondoka na kijiji. Au na alivyoondoka ameondoka na Kajala yake moja. Kajala 1 na Kajala 1 kwenye kadi Kajala. Hii Kajala nyingine hii kwenye kadi Zuu. Sasa unaondokaje na gari mbili? Na Kajala mwenyewe ile gari alirudisha. Ile ile engine na kadi zake arudisha. Ila mnaweza akasema amsiingize ndani.
Jana tumeliona lile.
Ile ni ya kwake, ni haki yake.
Tumeliona Kajala tu.
Wapi?
Kwenye usajili wa Lamata.
Eh?
Kwenye usajili wa Lamata.
Ndio nimekuambia gari yake amepewa, gari soko ya kwake imebaki. Sasa unataka zote ziwepo wapi? Kuna bata. Kadi yake na gari yake kashapewa. Gari nyingine hii watu wamebadilisha tu jina lile, lakini kadi ni la Zuu. Paula kalifunguliwa duka, Harmonize kachukua. Skacha. Maana yake kila mmoja pale alimpa kwa mapenzi yake. Sio mniuliza swali kwamba gari mapenzi, duka mapenzi. Yeye ni mapenzi. Alimpenda mama, hakuna bora msupport na mtoto kibiashara, kwa sababu mtoto sasa ashakuwa. Hawezi kumpenda mama anaishi maisha mazuri alafu mwanao anapita kudangadanga mjini hapa, akaona sio fresh.
Ila kwenye duka nasikia kachangia kidogo tu.
Nani?
Harmonize.
Kachangia kidogo vipi? Sasa okay, nikuulize wewe, Kajala anaweza kufungua duka kama lile?
Nasikia kuna bwana wake Paula ndo amefungua.
Sawa, kwani Paulo alikuwa na Rayvanny? Alishakuwa na mtoto kumfungulia duka?
Alipeleka hadi kusoma Uturuki.
Shule iko wapi? Wewe unajua kusoma wewe?
Si baada ya kuachana.
Wewe unajua shule, unajua kusoma. Waachie watu bana, wanajua wanaosoma bana. Rayvanny angekuwa na hela, angemfanyia vingi Paula. Mbona alimwacha? Lakini mama alirudi mjengoni, mfungulia duka.
Ndio wameachana. Ndio maana akasitisha huduma.
Alisitisha huduma kivipi? Amechana naye muda, maana anafilisiwa. Wale majambazi hao. Ukiwa nao kazi unayo. Na nampenda Rayvanny alivyochupuka mapema.
Lakini kama mnaligundua hilo wao ni majambazi, kwa nini Harmonize katika ngoma yake ya single aliambiwa na mama yake kabisa kwamba bado muda wewe wa kuoa bado, lakini Harmonize hakusikia?
Wangemnyosha. Nimekuambia narudia tena.
Akati kumbe mnalijua nyinyi timu Konde,
Ujana maji ya moto. Narudia tena.
kwa nini hamkumshauri?
Nisikilize basi, unarudia swali lile lile. Ujana maji ya moto. Ukaniuliza renji, nikamwambia ujana ni mapenzi. Duka, nikamwambia ujana ni mapenzi. Si ndio? Sasa ulipofika wakati ujana wake ameshamaliza, anahitaji kuwa na mwenza ndani. Sasa lazima ushauri wazee. Au akawaita wazee akawashauri, bana mimi nataka nimuoe mwanamke anakuaje? Wale wazazi wake wakamshauri kama kijana wao, na ushauri umeenda sehemu yake. Ikabidi mwanamke aachane naye kwa amani, kwa upendo. Mbona kuna bifu mpaka sasa hivi? Mbona kuna vijembe?
Ila nasikia ushauri alipewa kabla ya kuvalishwa hata ile pete, lakini akakaidi akaenda kumvalisha pete.
Mbona kuna matusi? Sasa wewe kumbe unaendesha maisha ya Harmonize. Unisikize mimi ninachokwambia. Basi kama unaendesha maisha ya Harmonize, I don't care. Mimi ninakuelekeza kitu ambacho kipo. Sasa unaniambiaje alishaambiwa usimveshe pete? Who is pete? Pete si kitu cha kawaida tu. Pete si kama barua tu.
Kwa dingano ile zile movement zote za engagement wazazi walikuwa wafahamu na wakumshauri kabla, waje kumshauri baadaye vitu vyote vishatokea.
Unaweza kutoa barua na usioe. Sasa baada ya kuona kabisa kama mwanetu anaingia kwenye mapenzi kwa mara ya pili ya furaha, wakasupport. Lakini walivyoona mambo yanashindwa kwenda sawa, wazee wameingilia kati, na ndo kazi ya wazee. Au kazi ya wazee ni kukufanya wewe uende wao wanavyotaka. Na inawezekana wazee sometimes wanakosea. Unataka wewe kijana ujitambue wewe kama wewe, ungamue wazee na ya kwako uliweke hapa, ufanye wewe kama wewe, ili mradi lisilete tofauti kwa wazee. Kwa hiyo wameona kabisa mwanetu ameolewa na mtu wake kweli, lakini mwisho wa siku na mambo hapa anashindwa kwenda sawa. Wakamuita, wakamuelekeza, wakamshauri kama mtoto wao. Maisha mengine yanaendelea, ndio maana hata mapenzi yao walivyoachana huko hamna kijembe, hamna matusi, hamna kelele, hamna ugomvi kama mapenzi mengine tuliozoea.
Alikuwa anajiposti Kajala,
Sasa lazima ajiposti sister yeye. Kwa nini asijiposti?
anaimba nyimbo za vijembe fulani, mara aonyeshe mashopping, mara mzawadie gari mwanae.
Ni mtoto wa kike. Sasa mtoto wa kike mkeo tu ndani, ukirudi usiku umechoka, anakuambia vitu vya kijinga. Kabisa yule. Unashangaa nini sasa? Unawekea maji ya moto, anakuambia nataka chukua mwenyewe maji. Wewe hujawahi kuambiwa hivyo. Na ukachukua maji ukaenda kuoga, maisha yakaendelea.
Wazazi nasikia walikuwa wanabaniwa sana, hela hazifiki.
Kivipi?
Ameshikilia bibie. Wazazi wakaona
No, sitaki kumvunjia heshima. Hata mwandishi juzi niliongelea swala. Sitaki kuingia deep kwenye mambo ya wazee kuhusu huduma na mambo mengine. Sistahili kuongelea hivyo vitu. Siwezi kuzungumzia masuala ya familia, wanapata huduma au hawapati huduma, kwa sababu naona ninajibu kitu cha kipumbavu cha kishenzi. Kwa uwezo wa Harmonize, kwa pesa aliyokuwa nayo Harmonize, unakuja kuniuliza eti anashindwa kupata huduma. Hatuwezi kufanya kazi kwa staili. Yaani hapo zaidi kwamba najua kabisa wewe ni mtu aina gani, unakihitaji kitu gani. Maana yake ni yale yale unakuja kuleta maelezo ya baba kwamba mama yake amefukuzwa kodi sijui nini, mtu yuko kwake alikozaliwa, anakoishi.
Sema lokole.
Sitaki kujua mimi au mashoga na nitaja hapa. Anakoishi, anakofanya mipango yake, au sio bana? Alafu unakuja kuniambia eti mtu amefukuzwa kodi sijui nini sijui nini. Ukija siku nyingine usinihusishe kati ya mahusiano ya wazee, tuzungumzie mziki na support za wasanii. Sijui umeelewa?
Hayo maswali hayo ya wazee ya kuingilia deep hadi mapenzi ya watu wanahusika wenyewe huko, ambao wana mapovu juu ya mapovu, ndio watazungumza hivyo vitu, kwa sababu wanashindwa mwelekeo wa maisha wapeleke vipi, ndio maana wanaingia deep hadi kwenye mahusiano ya wazee. Mimi hapa sasa hivi kwenye zungumza mambo ya wazee tunaweza tukapaswa hata hapa TV. Mzee wangu mimi hakuhusu, wala mzee wako wewe mimi wala hanihusu. Hapa inatuhusu sisi ni media tu. Tunapigana battle kwenye media.
Lakini meneja, wewe kama mtu wa Konde Gang na upande uliweke sawa hilo, kwa sababu upande wa pili wakiliongelea na wewe ukilikalia kimya tu watu wanaweza kaelewa vile.
Siwezi kuliweka mimi naweka vitu fact vyenye ukweli na vyenye maana. Yaani siwezi kuchukua viewers au siwezi kuchukua followers eti kwa sababu ya kumuongelea mtu kitu tofauti, no.
Kwa sababu hiyo kauli sisi tunakumbuka aliongea Juma Lokole katika kipindi chake cha Mashamsham.
Sawa, Juma Lokole ameongea zaidi ya miezi miwili na tumeshafanya kazi kuhusu hii kitu, kuhusu bi mkubwa. Leo tunauza tena swali leo. Tumeongea mara ngapi kuhusu swala la Harmonize na bi mkubwa wake?
Na yeye alilosema, lakini za ndani ndo akasema kwamba kumbe alikuwa anabana yale ni huyo bibie.
Leo tunarudia tena hilo hilo. Sawa, ndio maana nakwambia hivi, sistahili kuzungumza mambo ya familia. Sawa, kama ingekuwa bibie anabana mambo ya ndani, basi Harmonize asingemnunulia gari yule kiwa nani yupo. Kwani mama alimchukulia gari? Mara mwisho saenda Kenya, nakumbuka. Akapata dhuruba kule. Mara ile Kimondi, mara nini, mara nini alivyolia hapa Harmonize akachukua hali ya mpya mbichi. Kampa mama yake, au sio? Sasa unataka ampe nini, kiungo? Au ampe miguu?
Na Mudi Mnyama naye ningemnunulia kwa sababu nasikia alinusurika kupigwa hata risasi.
Kwani mdu mnyama gari tembelea amemnunulia nani?
Ya muda sana.
Sawa, ya muda. Sasa ndio uwepo kazi yake, ukitaka ampe gari mpya, anampa mshahara, anampa pesa. Mudi sio mtu wa magari. Mudi muda wote yuko na Harmonize, halali usingizi. Ye gari ya nini?
Na gari ya Mudi sio hadhi yake.
Hiyo gari ni siku moja moja sana. Eh?
Gari ya Mudi sio hadhi yake kabisa.
Atanunua yenye hadhi yake. Mbona Harmonize kuwanunulia magari wafanyakazi wake wengine wa ndani ambao wana support kazi yake? Mudi maana yake analipwa mshahara, sawa? Tena Mudi analipo, yani katika mtu ambaye anapewa pesa nyingi pale ndani ni Mudi. Sawa? Na anamwambia Harmonize, siwezi kununulia gari wakati nakulipa pesa nyingi afu nakupa posho nyingi kuliko watu wote. Hizi posho ninazokupa hizi ndo pa kujiongeza. Sasa Mudi yeye yuko busy na nyumba. Mudi sio mpenzi wa magari. Mudi mpaka sasa hivi ninavyokuambia anajenga nyumba ya tatu. Yeye anapata wapi? Kuna bodyguard gani Tanzania na nyumba tatu? Kuna bodyguard gani Tanzania anatembelea Mandinga? Eh?
Bodyguard wa Diamond.
Sasa hapa tupo kwa Harmonize kwa Diamond. Ndio maana nakuuliza hapa tunamzungumzia nani?
Sasa umeniuliza.
Yeah, ndio maana nimekuambiaje?
Mbona anamiliki gari kali?
Sawa. Haina sababu ya Harmonize kumchukulia ndinga Mudi kwa sababu Mudi kazi zake zote sio kukaa kwenye gari.
Ila nani mfanyakazi wake? Kama alinunuliwa wafanyakazi wake wote, basi naye Mudi pia.
Na ndio maana sasa kipindi hicho, hebu jiulize, kipindi hicho mabodyguard hawana moja wala mbili. Harmonize kamnunulia gari Mudi, ambao anasema sio kazi yake, lakini kipindi hicho ilikuwa kazi yake. Kwani gari gani ile? Sio BM? Anatembelea Mudi. Sasa sio kazi yake kivipi? BMW ni gari mzuri tu ya kutembelea kijana wa kisasa. Unataka atembelea gari gani?
X2, X2.
Eh?
X2 ya muda sana.
Gari ziko mbili. Sawa ya muda. Kwani kuna viete namba ngapi hapa? Tana 2000 na ngapi? Alafu bado mbichi macho ya panza zina bengi mjini hapa. Watu wanabadilisha plate number. Issue ni uko ndani unakula baridi, sio uko nje uko na boda boda. Bodi mwili. Sawa. Kwa hiyo tukienda kwa Mudi unamkosea. Mudi Mnyamwezi ana kila kitu. Yeye yuko busy na majengo, yuko busy na biashara zake Mudi. Mudi sio mpenzi wa magari. Hata gari uko nayo yule, basi tuko sababu ya wife. Akitaka kuibabua wiki tatu nyuma. Ila akitaka apige hela, pesa yote iingie kwenye nini? Kuna mambo mengine ya baadaye. Yeye kazi yake muda wote kuna Harmonize. Alipolala Harmonize iko yeye. Alipoamka Harmonize iko yeye. Anakwenda Harmonize iko yeye. Hiyo gari anaendesha saa ngapi? Awaonyeshe nyinyi ili muweze kutend mtandaoni. Si ndio? Wewe ushaona bodyguard wote wa Diamond anaonyesha magari? Wako busy na kumlinda Diamond, ataonesha zile gari endapo ataachana na Diamond.
Si yule Onesmo anaonyesha yule Onesmo.
Ni kama kwani Lukamba si yule? Sasa hivi anaonyesha makucha. Ukiwa kwa bosi huwezi kuonyesha makucha. Unatakiwa ufanye vitu kimya kimya ili asikushtukie.
Mbona alikuwa anatamba na mchezo?
Eh?
Alikuwa anatambaga na mchezo wake.
Nani?
Si Lukamba.
Maana yake alikuwa analipwa pesa. Yule kijana wa kisasa amelipwa pesa, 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 kaenda kununua gari anatembelea ili mumuone nyinyi, mumuone vizuri kuna gari. Sasa Mudi umri ule ameanza kuijua BM miaka 5 nyuma au 6 au 7. Wewe utamsumbua na BM Mudi sasa hivi? Mudi sasa hivi anataka akaunti iongezeke, akafanya mambo yake kwa kilimo kwanza, na mambo yake yamejengwa na biashara zake. Ili hata baadaye mnaweza kitemana naye akae sehemu nzuri. Sio mwanze kusema huyu alikuwa anamlinda star huyu hana kitu.
Ila pia
Si ndio zenu nyinyi kuwafuata watu waliofulia. Hana kitu sasa hivi bwana, PMC sasa hivi hana kitu. Lakini ndio maisha yenu nyinyi kwa dis watu. Lakini pale anapopata kazi mnashindwa kumsupport, akashindwa kufanya vitu vingine. Kwa hiyo Mudi sasa hivi yuko busy.
kuna muda hata ule upande wa pili, yule bodyguard wa upande wa pili.
Mudi yuko busy, yuko na biashara zake. Mudi yuko busy, yuko busy na site anajenga majumba kama anavyokuambia Blue. Sio mpenzi wa magari, sio mpenzi wa mapikipiki.
Muda wote yuko na bosi, anamlinda. Sasa ukiniambia sijui masuala ndo bodyguard wewe, maana rais bodyguard anaenda nyumbani.
Anambana sana, ampe muda wa kupumzika.
Bodyguard mkeo anakuja pale pale kula, anamwangalia tu mume wake anapita hivi. Kila kitu unapata. Kazi yake ni kumoja, ni kukaa na rais. Ni familia inakula, mtaenda shule, mtaenjoy, mtapata kila kitu. Ila huyu tuko naye sisi.
Rais ni rais, Harmonize ni Harmonize.
Kwa nini Harmonize ni nani? Si msanii mkubwa. Kwani ukiwa na bodyguard maana yake tunamiliki pesa? Wewe mbona una bodyguard? Mimi basi sina bodyguard. Hata kama ni sawa niwe na bodyguard, ananilinda nini yani kwa mfano? Ila Harmonize ana sababu ya kuwa na bodyguard. Diamond ana sababu ya kuwa na bodyguard.
Mabodyguard unaweza kuwatumia nje ya mazingira ya population za watu.
Nani kasema wewe bodyguard anatumika nje? Bodyguard anakulinda wewe kwa usalama wako. Wewe vipi? Bodyguard anatumika nje kivipi?
Tanzania nchi ya amani.
Nani kasema? Tanzania nchi ya amani eh? Sasa wewe kana neno lako wewe, Tanzania nchi ya amani. Watu wa kuseti wakulipue.
Na kwa kuzingatia hilo, hata bodyguard ambaye alikuwepo upande wa pili zamani aliondoka kwa skendo ya kumla Sara pale. Kwa hiyo maana alikuwa anapata muda wa kupumzika vile vile.
Sasa umesema hizo skendo. Sasa kumbe skendo. Acha wewe skendo.
Ziliongea hadi Mondi aliongea kana anamtania Harmonize ana mind.
Ndio maana nimekwambiaje? Propaganda za mitandao siwezi kuziweka hadharani mimi. Nimeshakwambia kwa kitu hakina ukweli. Sara na yule jamaa hamna kitu chochote kilichotokea. Alafu wazungu wenyewe wana akili.
Sababu
Wazungu wana akili tofauti na sisi jamaa wangu. Alafu hawakurupuki. Ila nyinyi mkitaka kumkurupusha Sara. Wale wazungu wanajielewa. Wana elimu, wana maisha, wana hela, wana kila kitu. Mapenzi yameanzia kwao, sio kwenu. Mapenzi machafu tunafanya huko. Wanafanya mapenzi kwao.
mapenzi hajaanzia Makondeni.
Mapenzi ya hela. Nyinyi mnatena tena magono hapa tunafanya mapenzi. Makaswende kila siku magonjwa yaisha, hayo mapenzi shida. Wazungu na mambo hayo babu. Wewe vipi? Acha na Sara bana.
Mapenzi yamezaliwa Makondeni.
Mapenzi hajazaliwa Makondeni. Mapenzi popote yamezaliwa. Ila inategemea ujana wako unavyotaka kuupeleka. Ukiwa dango utadanga. Ukiwa malaya utakuwa malaya. Ukiwa mtu wa kuharibu vizazi vya watu utaharibu vizazi vya watu. Inategemea unavyojipanga. Utazalisha ovyo, uongeze utazalisha ovyo, dunia ujaze. Dunia inajazwa kwa sababu ya ndoa, ujaze kwa malaya. Ila kwa sababu ujana wako fanya umalaya.
Ukiwa unakaa miezi 4
Kama miezi 4. Yaani kila mmoja na staili yake ya maisha. Wengine wanabaka watoto wadogo. Wengine wanaishi mtandaoni kwa kiki tu muda wote. Kwa hiyo ndio maisha mtu ambaye anachagua. Kuna wengine mashoga mjini hapa.
kwa hajaachana, ndoa ipo.
Wameachana nani sasa? Si wako pale. Achana nani?
Mmoja yuko nje sasa hivi, mwingine ndio yuko Bongo.
Ndio hivyo hawajaachana babu. Chukua hiyo. Na ndio maana hata kiki yao imepoa. Yaani kimya.
Wakajaribu kumuingiza hali ya pale mjamzito sio nini.
Kamuingiza hata ST mjamzito. Sio hali tu. ST na range juu kimya. Labda rudi kwa Mzee Abdul aseme huyu baba yangu atatrend sasa hivi. Ila sasa hivi hawezi kutrend. Watu washamchoka. Watu wanataka ngoma kali. Huko si tushatoka huko. Upo kwenye simu unapiga picha na Zaro na post. Huko tushatoka sisi. Tunataka mkwaju mtandaoni tusikie. Sio naimba nyimbo na iga iga tu ovyo. Nyimbo za watu unachukua bato za huku za huku unapeleka huku. Ile nyimbo ya mwisho ya South Africa idea zote kaingia mule. Hana mipango. Kiki zimeisha.
Ndio mafans wanasubiria sana official song ya Harmonize. Tunaona ni mwezi na sasa umeisha na ngoma mnaotoa mnategemea trend ya hizi mambo tu ya Valentine. Kwa hiyo tutegemee ngoma nyingine kuhusu Pasaka, maana ndio tukio linalokuja.
Kila biashara na muda na mipango yake. Kwa muda ukifika mtaona. Na 2022 tunafanya vurugu kubwa. Sasa hivi kuna wasanii wengi mjini hapa. Na tunawapumua kidogo. Baada kurudi sisi ndio mpaka Desemba.
Sio kwa mikwaju back to back inayotoka inamtia uoga.
Yuko juu gani sasa?
Sio mikwaju kama mitatu imetolewa minne.
Ya nani? Ya Mwambino? Ni misoga yake.
Tunaona mpaka sasa hivi kwenye ubaridi pale Zuena.
Wewe ukipita sasa hivi kule Zuena unaisikia. Nini wewe?
Ipo kwenye ubaridi Zuena.
Zuena wapi?
Ubaridi na lamba bado. Ndio mwangalia leo asubuhi.
Wewe ukipita kule Pamplona unasikia Zuena.
Au na vipi? Labda tuongee ukweli hapa. Kwenye Pamtoni ndio mkusanyiko wa watu wote. Au kuna mwendo kasi. Unasikia viona yatakwisha. Tuongee ukweli. Niko single, nyimbo ya Alikiba, Tom Flavour. Umepanda kwenye Pamtoni ukasikia atakuisha? Nye vipi nye? Nye mnafikiri muziki kama tako kila mtu anayo. Muziki elimu, idea, uumize kichwa. Umeelewa sijui? Ndio maana Alikiba yule anaishi mpaka sasa hivi kwa sababu gani? Akurupuki. Aishajua kabisa sasa hivi kuna vijana wengi wanaumiza kichwa, wanaimba muziki mzuri. Kwa hiyo mimi kama nimeshaimba muziki zaidi ya miaka 18 19 nyuma, nisikurupuke kama wao. Lazima niwaheshimu. Nikitoa kitu na mimi kiendane kama wao. Ndio maana yupo mpaka sasa hivi kuna game. Akurupuki. Akikuwa anakurupuka kashapotea. Ndio juzi ya Simba. Kamati kuu zote zimeshafanya kazi yake fresh. Wachezaji wameingia uwanjani hawakuheshimu wapinzani. Wamerukaruka ndani akawa anacheza kanya Mugamba naruka na kukanya gani. Twa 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 kibanzi. Hao wanaume wameondoka. Maana yake walishindwa kuheshimu mchezo. Sio kwamba Simba wabovu, hapana.
Kombe kubwa lile.
Ila no. Kombe kubwa bana. Al Ahly alikuwa anapasuka hapa.
Waarabu wale wenyewe waliopiga 6-0 wale.
Al Ahly alikuwa anapasuka hapa. Anataka kucheza na Bayern anapasuka hapa.
Wale waliofunga Simba 3 waliofunga 6.
Walimfunga sita nani?
Yanga.
Kama vya kale. Nazungumzia mechi ya juzi. Uongozi na kila kitu kimeshaandaa mambo yake.